Ya ndugu mtazamaji wa televisheni hii ya Bishop Itaeli Sumari, ambaye mtumishi wa Mungu ameweka kutumikia katika madhabahu iliyoko hapa Nambala, Arusha, Tanzania, chini kidogo tu ya chuo kikuu cha Mandela. Na hapa nimesimama na dada au mama yangu huyu ambaye ana ushuhuda mzuri na mkubwa utakaye kusaidia kwenye maisha yako, hata kama ni kwa kifupi, lakini unaweza kukusaidia wewe unayepita katika changamoto fulani fulani za kimaisha. Dada huyu ana ushuhuda wake na angependa kutushirikisha na wewe upate kusaidika kupitia ushuhuda huu. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Salmina Pius.
Huku Arusha tunaitana majina ya watoto, mama nani, mama nani.
Naitwa Mama James.
Mama James, hebu tuambie unaishi wapi mama?
Ni mwenyeji wa Nambala.
Nambala hapa hapa. Na tangu umekuja au nini hasa ungependa kushuhudia watu wanaokutizama wakati huu?
Kuna kipindi nilipita mapito magumu sana ya ugonjwa. Niliumwa sana sana mpaka nikapoteza ufahamu. Hata kama mtu anakuja kunisalimia simjui kabisa, simtambui. Baada ya hapo nilichukuliwa na wakina mama. Nilikuwa siwezi kutembea kabisa. Nilichukuliwa na wakina mama. Mama moja alimshika mwenzake mkono, nikakaa hapo katikati.
Ngoja kwanza, ulichukuliwa na wakina mama au wakina mama unaweza kumkumbuka mmoja hata jina lake au mama nani? Maana kuna watu wanafikiri shuhuda hizi za kutengenezwa.
Mama moja anaitwa Mama Neema na mwingine anaitwa Mama Pius, ambao ni majirani zangu.
Nini kikaendelea baada ya hapo?
Baada ya hapo nikachukuliwa, maana hata siwezi kufika hapo barabarani. Basi nikafikishwa hapo barabarani, nikapata usafiri, nikapelekwa pale Patandi Hospital.
Patandi Hospital au wanaita West Meru. Nini kikaendelea?
Na baada ya hapo nikachunguzwa, nikabainika nina TB. Na baada ya hapo nikalazwa hodi ya TB. Kwa kweli nilikuwa naumwa sana mapito, yani ninaumwa sana sana, yani ufahamu wangu ukapotea kabisa. Hata watu wakija wakinisalimia siwajui. Hata mchungaji wangu alikuja, Bishop Itaeli Sumari alikuja pale hodi ya TB, lakini sijaweza kumtambua, maana ufahamu wangu ulipotea kabisa.
Ukuweza kumtambua. Oh, baada ya pale, unajua shuhuda kama hizi zinasaidia watu sana. Kuna watu ambao saa hizi wanatutizama, wengine wako hospitali wanatuangalia sasa hivi, na wengine wana hali mbaya, na wengine hata ndugu zao wanatuangalia, wana wagonjwa kule hospitali ambao wako hali mbaya kabisa. Ushuhuda wako ni mzuri sana. Nini kikaendelea?
Baada ya hapo niliendelea na matibabu, na pia kanisa walikuwa wanaomba, walikuwa wananiombea. Hakuna maombi mengine yameendelea kwa sababu nilikuwa niko steji za mwisho. Hata kama mtu akinisemesha siwezi kumsikia wala sielewi. Kwenye hiyo hodi peke yangu nilikuwa na hali mbaya, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya maombi yanayoendelea ya Bishop Itaeli Sumari pamoja na kanisa nzima, wakiweka mapatano ya kuzuia roho ya mauti.
Ya sasa ina maana kwamba Bishop Sumari amekuwa akikuombea akija pale wodini.
Ndiyo alikuwa ananisemesha, lakini wakati huo sikuwa na ufahamu, sikumsikia ni kitu gani alisema, ila ufahamu, yani ufahamu sina kabisa. Kwa mbali kuna maneno alikuwa ananipatisha, lakini kwa wakati huo nilikuwa sielewi ni maneno gani ananisemesha.
Ikatokeaje sasa ukanyanyuka pale, umepona, ulikuwa kwenye hali mbaya, Usikii maneno anakusemesha, unasikia kwa mbali, kikatokea tokea nini pale kwa kifupi, yani kwamba kikatokea nini sasa ukawa mzima sasa hivi naona una furaha kabisa, unafurahi na umesimama hapo ukawa unafurahi, unatabasamu, unasmile. Hebu tuambie nini kikatokea sasa baada ya pale?
Kwa kweli namshukuru Mungu, nasema ya kwamba Mungu amenipa kibali ya kwamba siku moja usiku maneno ya Mungu yamekamata moyo wangu, nisimame na sitakufa bali nitaishi. Nikawa nasema hilo neno, hilo neno ndiyo iliyonitoa, pamoja na kuniombea Bishop Itaeli Sumari. Yeye pia aliniombea kabisa sana, na kweli nimepata uzima. Watu walioko pale kwa hospitali tuliolazwa, wengine walikufa, lakini mimi sijafa. Ninamshukuru Mungu kwa uzima Mungu alionipa uponyaji wa amani.
Anamshukuru Mungu kwa uzima, Mungu aliyempa uponyaji kupitia mtumishi wa Mungu Bishop Itaeli Sumari. Ndugu mtazamaji unatutizama wakati huu, ukiwa unataka kufika kwenye madhabahu hii ambako mtumishi wa Mungu Bishop Itaeli Sumari anasimama nayo hapa, kama unatokea Usa River au unatokea Moshi, utashuka kituo kinachoitwa Tengeru. Ukifika Tengeru unauliza bodaboda au kwa jina maarufu wanaita Toyo, kuja mpaka hapa. Shilingi 2000 kutoka pale Tengeru umefika kwenye hii madhabahu, unapona kabisa bila malipo yoyote. Na kama unatokea Arusha na maeneo mengine ya Babati, Singida, Manyara, maeneo hayo unatokea huko, utashuka pia kituo kinachoitwa Tengeru hivyo hivyo, utauliza bodaboda, ninataka kwenda Nambala au chuo kikuu cha Mandela. Ukifika chuo kikuu cha Mandela, mwambie nifikishe kwa Bishop Itaeli Sumari. Ni mtu ambaye anajulikana katika maeneo haya kabisa, madhabahu hii anatumikia, anajulikana kabisa katika maeneo haya, na utakuwa umefika. Karibu na Mungu akubariki. Unazungumziaje? Lakini unamzungumziaje mtumishi wa Mungu Bishop Itaeli Sumari?
Kwa kweli Bishop Itaeli Sumari ana neema kubwa. We ambayo unaopita mapito magumu, haijalishi unapita mapito ambayo hayawezekani kwa wanadamu, lakini kwa Mungu yanawezekana, ila tu nakushauri ufike mahali hapa. Kanisa letu linaitwa HCDC. Bishop Itaeli Sumari yuko mahali hapa, ana nguvu za Mungu, ana neema ya Mungu, utapata uponyaji bure.
Pata bure bila malipo. Mungu akubariki.